Unaweza kufanya mambo hayo hayo kwa Instagram huko na TikTok, lakini trace ikipatikana, you are a criminal. Sasa basi, katika punishment, ukisoma kanuni za adhabu zilizotungwa chini ya sheria hii ya makosa ya jinai zimeelezea the minimum na maximum. Sasa kulingana utakapojieleza mahakamani, utasema bwana, mimi mahakama, sheria imeelekeza kwamba huyu mtu akibainika na kosa hili kifungo ni miaka 3 kuendelea. Sasa kuendelea itategemea wisdom ya mahakama itaangalia aggravating factor kwamba tunakufunga miaka 8 kwa sababu wewe ulikuwa unafahamu na ulijua ni nyakati kama hizi, ila kwa makusudi ukaamua kukeuka taratibu na madhara yake amekuwa ni haya haya. Kwa sababu hiyo sio mitatu tena, ni 15. Na sheria ipo kwa sababu ya kuweka standard, yani kuregulate, kwa sababu jambo linaweza kuwa ni sahihi kwako, kwangu sio sahihi. That's where the laws come in. Sheria inakuja kwa sababu ya kuregulate. Kwa hiyo haipo kwa ajili ya kututisha, ipo kwa ajili ya kufuata na kuweka usawa na haki.